Mpenzi mtazamaji, nimerudi tena kwenye kipindi chenu cha Fichuka baada ya kuona maisha ya nje ya sanaa ya wasanii. Na leo hii nipo nao studio, nataka kujua mawili matatu na kujua nini kuhusu sanaa. Nipo na Lucky pamoja na Kiboko. Tupo hapa kwa ajili ya kujadili mapana na marefu yanayohusu sanaa. Bwana Lucky, unaweza kuniambia soko huria kuna changamoto gani kwenye sanaa? Maana sasa hivi kuna movie nyingi za kigeni na tamthilia pia nyingi sana za kigeni. Zungumziaje hizi kuhusu faida, mnafaidika kweli?
Faida hakuna zaidi ya hasara kiukweli, kwa sababu sasa hivi soko lote watu wanafuatilia season. Na wanafuatilia season kwa sababu wenzetu wapo katika ubora fulani wa ufanyaji wa kazi. Sisi wa Tanzania kidogo tumeyumba kwa ubora wa ufanyaji wa kazi, ikiwepo bajeti, madirector, maproducer, wasanii, stori zenyewe. Kwa hiyo unakuta mtu stori yake ilivyo na hela yake tofauti na mahitaji yake hana. Labda bwana hapa tunahitajika tupate labda mfano gari, akawa hela ya mafuta tu, gari ipo lakini hela ya mafuta hatuwe hiyo. Bwana sini yetu hapa labda inahitajika ugali, labda fulani anaonekana laki na Kiboko na mama yuko amekaa kwenye meza anakula ugali.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo ule ugali tu, ugali mboga pia mtu hamna. Bwana hapo tusike ugali. Hapo kama vipi mkae tuchezea simu hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinakuwa havipo ila vinaongezewa.
Kwa hiyo Bwana Kiboko, unataka kuniambia nini kwamba eti wengi wanapenda kuangalia season au movie za kigeni kwa sababu ya vigezo?
Naam.
Movie za kibongo hazina vigezo au hazina hadhi?
Sasa hivi bana, kwa soko la Tanzania hatuna tunachofaidika kwa sababu filamu sasa hivi zimeingiliwa na wenyewe.
Yeah.
Kwa sababu maana nikisema filamu zinaingiliwa na wenyewe, ilikuja season, alafu season zinamata, yani watu wanafuatilia mpaka wazee.
Yeah.
Mtoto azaliwa leo tu ajua sijui kuna Rosa ni Suse sijui nani na nini, lakini sasa hivi bongo story za kibongo hawazifuatilii kwa sababu ya yani hatuko clear, kwa sababu story nzuri, kameramani kafanya vizuri, kaedit safi, lakini mavazi na ile story vipo tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hakuna kitu kama tulisema nasi watakiwa pale story, yani utengeneze damu yani mtu kachinjwa, hakuna kitu, inaonekana hii sio damu hii, hamna kitu yani tunashindwa kujitengeneza kwa ajili ya story kwa sababu hatuna fedha za kuendesha story ya kila yani story kithibiti, yani story hatuna kabisa. Ndio maana story ya Tanzania wasanii wa Tanzania mara nyingi comedy wanaibeba, comedy wajua wanaibeba sana kuliko sisi nini, hatujabeba story, hatuna kitu.
Okay. Ndio. Oh, nafikiri tatizo ni nini? Ni changamoto au fursa mjapata?
Na tatizo lipo kwa sababu changamoto ya kifedha pia inakuwa ni ndogo. Uandaji ile story unaandaa, lakini changamoto yake ya fedha ni kubwa sana. Hata unapoenda kuomba msaada kama kimkoa, unapoenda pale wanakusaidia, lakini kidogo sana, kwa sababu watu wengi sana waandaji wa story hawana mdhamini, wanajidhamini wenyewe. Sasa ndio maana hata pesa inakuwa ni nini, bajeti inakuwa ni ndogo. Ndio maana wenzetu wale, ndio maana story yao inakuwa sana ni nzuri, afu imekuja kwa vishindo. Sasa hivi ndio maana season inafuatiliwa kwa vizuri sana.
Ndugu mtazamaji, mimi naona kama nimeelewa kitu hapa. Movie zetu zinakuwa chini kwa kiwango ambacho kwamba hakiwezi kufikia malengo ya wenzetu kwa sababu ya bajeti zetu. Bajeti ndio zinasababisha movie inakuwa chini ya kiwango. Bwana Lucky, kwenye movie, yani movie nzima, kama mpo location, mwenye movie ni nani? Producer au director?
Mimi nadhani kwa producer hana kazi kwa sababu yeye ni mwandaaji tu wa kutafuta watu ambao wataweza kumsaidia kwenye kazi yake. Mwenye kazi pale ni director.
Director majukumu yote. Na kazi ikiharibika?
Director ni mtu ambaye anapewa script, anaipitia script nzima.
Yeah.
Afu yeye ndo anafanya props, yani mahitaji ya story nzima, kwamba sini yangu naelezea kitu gani, sini yangu inahitaji gari, sini yangu inahitaji kahawa, sini yangu inahitaji hichi, inahitaji hichi, inahitaji hichi. Kwa hiyo ule uhaba wake wa kupokea 200,000 katika milioni 1 aliyotaka yeye, anakuta kwamba hata ile bajeti ya story inakuwa hapati props nzuri ambayo ataweza kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama huyo Ni mtu ambaye ana tamaa, yani kwanza haheshimu jina lake katika kazi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama usikie director Kiboko ameongoza tamthilia fulani na sasa hivi imefanya vizuri katika nchi fulani. Kwa hiyo inatanua kutoka nje kwenda kufanya kazi nyingine nzuri. Kwa hiyo ukikuta mtu kama huyo kachukua 200,000 kwenye milioni 2 afu kazi yenyewe haieleweki, ni mtu ambaye hajielewi kiukweli.
Hapo hapana. Unajua yule mtu ambaye yupo kwenye kazi, yupo kazini na anatafuta mahitaji. Umeona? Ana familia naye, labda ana mke huko, ana kichenchede kingine. Inakuwaje hii eti Kiboko?
Yaani nasema hivi, analaumiwa kwa kitu kimoja. Kwa sababu yeye kabla kazi ya watu hawajaingia kambi, anaitwa. Bana, story yetu hii hapa.
Yeah.
Anaipitia, anaisoma kila kitu. Ashamaliza kuisomea na kuipitia. Sasa yeye ndo anasema hapa patakiwa moja mbili, patakiwa moja mbili tatu, moja mbili tatu. Sawa, hii shilingi ngapi? Anasema bana, mimi nataka milioni 2 au milioni 3. Naambia uwezo hatuna. Tutakupa milioni 1. Ah, nipeni basi hivyo hivyo. Yaani baada ya kukataa au kusema bana mimi sitaweza kuifanya hii kazi kwa milioni 1 kwa sababu kuna vitu watakuwa mimi nivinunue kama mavazi au vitu vifaa nini, kwa sababu story inaelezea watakiwa ule miogo au uende shamba ukang'oe miogo.
Yeah. Oh. Ndio.
Unajua ni sawa sawa mwiba mchongomo kujitia mwenye mguu ajikuna mwenye matako.
Una maana gani?
Yaani maana yangu nikasema hivyo.
Ni mambo ya sanaa unataka kusema.
Kwa hiyo nikasema hivyo. Nilisema hivyo kwa Bwana Raki kusema hivyo ni haki yake, kwa sababu director anataka milioni 2 aifanye kazi vizuri. Kwa maana ashachukua milioni 2 ni sasa hii anaipanga bajeti yake, alafu story anapewa kabisa. Yeye anaisoma story. Anashaisoma story, story hii inatakiwa mavazi fulani, patakiwa kitu fulani, patakiwa kitu fulani, kitu fulani. Yeye anafanya bajeti zake zile zile, zile hela.
Ndio. Ehe.
Sasa ukiangalia pesa yenyewe alopewa ni milioni 1, alafu bajeti ni 400,000 au 500,000 ya vile vitu atakununua. Ndio maana anaenda hapo, kaombeni poda hapa kwa mtu. Yaani baada ya kutoa ni ile story ilivyo.
Eh?
Yesu kaombe kitu. Kuna story moja tulicheza inaitwa yaani Mateso Basi.
Ehe.
Lakini hiyo story baada ya kucheza Mateso Basi ni tofauti, story ilivyoenda na mavazi yapo tofauti.
Ehe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unawasikia Kiboko na Lucky kwamba changamoto zao na kazi anasimamia nani na zina tatizo gani na changamoto gani, lakini kazi zipo na zinafanyika nzuri. Bwana Kiboko, nimekusikia. Lucky, kwa hiyo unasema kwamba mwenye kazi ni director. Inakuwaje mwenye kazi ni director wakati director ni mwajiliwa?
Kwa sababu yeye ndo amebeba jahazi zima la kuongoza, kwa hiyo anapaswa alaumiwe.
Madirekta mnabidi kama bajeti ndogo mnabidi muwe na msimamo ili mfanye kazi nzuri.
Wawe na msimamo.
Ni kweli ulichosema, nimesapoti pia, nimesikia maongezi yako. Hizi ni changamoto za madirekta. Na vipi changamoto za location?
Yes.
Nasikia huko location huko.
Hey. Usikutie ila. Naona ushaanza.
Kuna vitu vitu
Ah, vitu gani mama, vitu gani usikutie ila.
naomba ufichuke. Fichuka kwamba fichuka, mtupe siri ya mafanikio ya location. Maana anaweza kaa kuna bata bwana Lucky.
Oh, aya wapi? Twende ukajione kama utarudi asubuhi.
Bata batani.
Twende ugali na bamia, kulala chini.
Umeona bamia? Asa bamia si ndo la kwetu?
Ya.
Na vipi kuhusu majini ile kupandisha nini?
Sawa, ile kweli unapoenda kijijini tunakutana na vijiji vingine, tunapokutana na wajua katika vijiji vingine vina mizimu. Waweza unataka kutumia kama mto ukashuti kwenye ule mto. Lakini unaenda kumwambia babu fulani hahitaji kwenda kwenye ule mto.
Yeah.
Ukampa shilingi 2000.
Aha.
Lakini mmoja akakasirika, uje ndampelekea hela unimdharau. Basi mkaenda kwenye ule mto mkapandisha au mkaanguka, kile mlichokifanya hakuna kabisa.
Eh?
Ye?
Bwana.
Kwa sababu kwa gani mmoja akakasirika ambaye ikadharauliwa. Kwa ile mwenye kambi ipo. Ipo.
Eti bwana Lucky, kweli lipo hili swala?
Hiyo ipo.
Hicho kitu kipo kwa sababu kuna producer mmoja anaitwa Mako.
Ehe.
Yaani nasema hivi nacheka kwa sababu nishashuhudia siku moja tulienda kushuti mbali kidogo. Kwa hiyo baada ya kufika pale tu dakika 0 tulishangaa, tulimuona Mako ameacha programu akasema bwana, najisikia tu kwenda mji fulani.
Yeah.
Tukamwambia bwana kwa nini? Akasema hamna tu, mimi najisikia tu kutembea. Tukamwambia basi ruksa. Tukamruhusu. Ilikuwa ni saa 1 ile.
Shangaa saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 4 usiku.
Bwana we, ni nini hilo sasa?
Sasa itabidi bwana, hapa itabidi tumtafute mwenyekiti bwana.
Ehe.
Kwa sababu mtu ni mgeni na hatujui kaenda wapi. Mwisho wa siku kuja kufanya utafutaji tukamkuta yuko sehemu moja ambayo tulishindwa kabisa kuamini.
Mambo ya location ya. Bwana Director Mako, nadhani popote ulipo utaangalia kipindi hichi na utasikia kwamba wewe ulipotea, sijui ulikimbia au
Ila baadaye kuja kumuuliza akasema bwana, wakati natembea kuna mdudu nilimkanyaga, kwa nikajikuta tunafanyaje?
Ehe. Huyo mdudu ni nani?
Wenyewe wanasema wenyewe
Jamani, mnaaminije kuhusu majini? Na majini je, unayaona?
kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya viumbe ukivikanyaga mawili nyumbani kwako unaweza ukapita au ukajikuta tu unatembea.
Pako bali hii fulani nje ndani ndani nje, lapa kushoto kulia kulia kushoto, ndio utafanikiwa.
Ni sanaa au kweli?
Sio sanaa hiyo, ipo. Kuna kitu hiyo ipo
Ndugu mtazamaji, tulikuwa hatujui vitu vingi sana. Fichukeni, wafichuke, yani fichuka. Inabidi mfichuke kwa sababu tunafichua matatizo ya kambi, siri ya sanaa na maisha yenu kiujumla. Mnabidi mfichuke ili watazamaji wanaotuangalia sasa hivi waweze kufurahia na kujifunza zaidi na wao waingie tamaa ya kufanya movie.
kweli. Changamoto za sanaa, sanaa ni nzuri, alafu ina changamoto zake.
Yeah.
Na changamoto za sanaa unaweza kama yani wanakuambia msanii una uchi.
Yeah.
Kama msanii una uchi unaweza kwenda kambini kama uko naam.
Unataka kuniambia busubia hapo? Msanii hana uchi ina maana gani? Kwa sababu wengine hawajui msanii hana uchi anatakiwa akae uchi tu atembee, au msanii hana uchi nini?
Hamna. Yaani maana msanii hana uchi, popote unafanya kile kitendo ulichokuwa nacho kichwani chenye kuleta maadili mema kwa Watanzania.
Wengine hawafahamu. Oh. Kumbe ndo maana yake.
Unaweza ukatoa kitu chema kwa wale Watanzania wanaotazama. Ndio mwambia msanii hana uchi. So kama msanii hana uchi, utembee uchi au ufanye vitendo vya uchi au vitendo vya ngono.
Hana uchi. Yeah.
Hiyo haistahili.
Kumbe.
Sanaa haitakiwi hivyo.
Yeah, ni kweli msanii ukisikia msanii hana uchi kwamba usifikirie kwamba vile unavyofikiria wewe kwenye fikra zako. Unatakiwa kama hivi ulivyosikia Kiboko ametuelezea hapa, msanii hana uchi, yani msanii ana kokote anapofika akiambiwa action au fanya kitu, umeona kilichokuwa kichwani mwako anakifanya papo hapo, ndo msanii hana uchi. Bwana Lucky, umefanya kazi ngapi mpaka sasa hivi ambazo zina hit na kuonekana kwenye mitandao na kwenye TV zetu?
Kazi ambayo nimefanya mwenyewe binafsi ni kazi moja ambayo inaitwa Namba Chafu na nimeiandaa mwenyewe, lakini kazi zote ambazo nimeshiriki ni kazi za watu kama Pete, Mkoba wa Babu, Laana ya Mama, umeona.
Ndio. Ndio. Oh. Wow.
Kwa hiyo ni kazi ambazo kidogo zilini sogeza sogeza mbele.
Zimekusogeza.
Yaani kuna muda inafika kabisa unaona hapa palipofika, kwa nini nisifanye kazi yangu mwenyewe? Kwa sababu unapoenda kushiriki kazi ya mtu inakuwa haikutanui katika vitu vingine, inachokutanua wewe tu katika soko, yani watu kukutambua tu.
Yeah.
Lakini unapofanya kazi yako kwamba unajua soko, unajua kutafuta connection, unajua yani kila kitu ambacho kinahusika na filamu.
Yeah. Na ulicheza kama nani kwenye hiyo filamu na inaitwaje?
Ile filamu kiukweli siwezi nikampa mtu mwenye karakta, nimecheza mwenyewe.
Ulicheza kama nani na inaitwaje?
Mule ndani nimecheza Chafu, yani filamu inaitwa Namba Chafu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikacheza jina hilo Chafu, kwa hiyo nimecheza kama Chafu.
Ah. Asante Bwana Lucky. Mpenzi mtazamaji, soon tutaenda kuangalia kazi ambazo amefanya Lucky. Bwana Kiboko, kwa kiupande wako inakuwaje? Umefanya movie ngapi?
Kazi mimi nimecheza tatu: Fimbo ya Kichawi, Mateso Basi na Anita.
Ndio. Aha.
Hizo nyingine nilishirikishwa tu, nilienda kucheza, lakini juzi ayacha squad hii ya juzi, tunakwambia wasanii Tanga tuna majungu sana.
Ndio. Ndio.
Kuendelea Tanga kufunguka kwa wasanii kusaidiana ni mtihani. Ndio maana hata Bwana Lucky sio kama Tanga hawajui wasanii wakubwa, sio kama hakuwaona, aliwaona na ni wapo na wanajua, lakini alichukua uamuzi tena yule kamshirikisha, yani kumwambia bwana mimi nina kaeni, kampangia nina kiasi fulani, lakini msanii wa Tanga kumsaidia wa Tanga, mimi nina kiasi fulani, sema mimi sifanyi movie hii, sina muda huo.
Ndio.
Na mafanikio niliyopata ndani ya sanaa na aliniacha mpaka sasa hivi siwezi kuacha sanaa.
Yeah. Ndio.
Nilipata changamoto nyingi sana za sanaa.
Ndio.
Nishaikaa kituoni, Tushafanya mapisha pigwa, tushafanya kila kitu, ni sanaa ya ndio maana sasa hivi nashukuru.
Yeah.
Nisingejua ndoa zaidi ya sanaa.
Ndio.
Niliingia ndani ya ndoa kwa ajili ya sanaa, nilipata vijela kidogo, nikasema hapana, hapa ngoja niingie ndani ya ndoa.
Oh, kumbe wewe umeoa.
Ninashukuru.
Ongera jamani Bwana Kiboko. Mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia, yeye amejitia ndoa.
Ndio.
Bwana Lucky, sasa twende kwenye mafanikio kwa upande wako. Mafanikio gani tangu uanze kufanya movie uliyoyapata?
Mafanikio yapo kwa sababu nishai kufanya filamu, nikafanya market na soko la Azam.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata kiasi ambacho kikaniwezesha kufanya masuala mengine yangu binafsi pamoja na kifamilia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini kama kipindi chetu tunachosema fichuka, naamini tulivyoenda katika mazingira ambayo ya wasanii tunaoishi, tulifahamu katika mazingira Bwana Kiboko yalipo, Bwana Lucky yalipo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuongei sana, ila kwa matendo nadhani wameona Tanzania.
Ila ulichukua donge nono pale, ukaja kula na mtoto mzuri. Na vipi kuhusu mtoto mzuri?
Lazima, kwa sababu unajua wenyewe wanakuambia kazi na dawa.
Asante Bwana Lucky, asante Kiboko. Mpenzi mtazamaji wa Fichuka, umejionea Lucky na Kiboko wamefichuka. Na hichi ndio kipindi kinaitwa Fichuka, vinafichuliwa vitu vilivyojificha. Kaa tayari kuangalia kazi ya Lucky na kazi ya Kiboko, then tutarudi.
Mama, yani shida akirudi sitaki kabisa atoe mguu wake aelekee kwa mjomba huko. Wiki inaisha hii sasa hivi mama yangu. Watu wenyewe wana faida kabisa na sisi wale. Hizi kazi nyingine mama anapaswa yeye ndo azifanye, sio mimi. Mimi mama ni mtoto wa kiume.
Shida mwanangu, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Nisema Shida mwanangu, nilikwambia mimi kubwa wako, nikisema neno mbele liko takutokea wewe. Nikwambia mwanangu, shida.
Uko ni saa ngapi?
Arudi asubuhi leo, anatoka kwa mjomba
Atoka kwa mjomba, kinachomuuliza nini?
Mwanangu Kiboko, shikilia. Mimi ni mkubwa,
Naam mama.
nikisema neno mbele lazima litatokea. Na sio sikia la mkuu, siku zote huvunjika guu. Shida mwanangu, leo guu limevunjika.
Mama, mbona mimi sielewi mazungumzo, unaambia shida mguu unavunjika naona mzima. Mbona sielewi yani asosikala mkuu kuhusu kuvunjika guu kuna nini kwani mama?
Karudi analia hivi hivi hivi. Muulize ndugu yako si huyo hapa, muulize walia nini?
Shida. Hebu niambie una nini? Naona walialia tu watu afu watu kwa mjomba. Hebu niambie kuna kitu gani kilichokukwaza?
Kaka, sisi kwa wajomba hatuna ndugu.
Nanyanyasika mdogo wako. Tunaambiwa sisi tuna laana. Naumia sana kaka.
Shida.
Basi nyamaza.
Hii ni mipango ya Mungu yote. Kama hii ni mipango ya Mungu, basi tumwachie Mungu. Sisi tu ambao tunalana, tunalaniwa, tuna nini? Wao walipewa na Mungu na sisi pia tutapewa na Mungu. Haya ni majaliwa ya Mungu tu. Kama haya ni majaliwa ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu sisi pia atatupa. Watu wapo walipewa na sisi tukapewa, au watu walipewa na sisi tukanyimwa, na sisi tutapewa na yeye atanyimwa. Tumwachie Mungu. Mungu ndo kila kitu, ndo anoumba. Mungu ndo anotoa, ndo anonyima mtu. Lakini leo yao acha tuite sisi tunalana, watuite mambwa, watuite vichaa. Mungu mwenyewe ndio anatoa riziki ya mtu.
Watoto wa mjomba wanasema sisi tuna nuksi. Naumia sana kaka. Naumia sana mama. Najuta kwa nini nilikwenda mama.
Ni changamoto ya maisha. Hayo ni changamoto ya maisha. Kama hujaenda usingeona maisha.
Mwanangu toka nunue simu huyu. Uko busy tu mtandaoni.
Wewe unaongea huyo yule pale muone. Muda wote uko busy.
Hakuna bwana, hiyo kaka mkubwa hiyo.
Mimi naona kama muonea tu.
Oya, hiyo kaka mkubwa ndio sio mchezo kaka mkubwa hiyo.
Ah, mtandaoni nini?
Hakuna, wewe kwa tuchora kama vipi?
Jamani ni pesa baba.
Ndio hivyo, pasipokuwa na pesa ujue hamna jambo litokamilika.
Sasa
Naoa eh?
eh.
Naoa oa.
Jamani.
Naoa eh? Naoa oa.
Oza naoa.
Naoa eh?
Oza naoa.
Oa. Mwaka huu wanangu lazima nifanyaje?
Uoe.
Mwaka huu lazima nifanyaje?
Yaani uoe.
Ndio baba.
Yaani uoe.
Lazima nifanyaje? Ndio baba, lazima nifanyaje?
Uoe.
Lazima uoe eh.
Wewe acha soko akili.
Wasikie mwanangu. Oya, wasikie mwanangu. Ukitoka kwa Mwantumu pale kwa Mwantumu wako unakuwa unatangaza kuoa sana.
Baba, nisikilize kwanza.
Eh? Hmm?
Hivi ninavyokuambia natoka kwa Bi Mwantumu hapo kati kwenye mambo yetu pale.
Eh.
Kuna chombo kimeletwa baba.
Ah.
Chombo kimeshushwa baba, kitoto cheupe maini. Alafu isitoshe mtoto namba 8.
Kama kawaida yake.
Eh?
Sasa maajabu nini?
Eh.
Leo nimefika pale tu.
Eh. Eh. Kwa anaitwa nani huyu binti?
Baba hata jina sijui mwa.
Inawezekana karogo kweli.
Sasa wewe unaoa mtu jina pia umjui?
Hata jina hajui. Inawezekana pia kaona jina. Sikie mwanangu.
Huyu jamaa vipi huyu ana akili kweli?
Wasikie mwanangu. Mweupe wa labda nimsaidie. Ni mweupe au mweusi mweusi?
Nishasema mtoto udongo wa Maka.
Oya, sikilizeni niwaambie washikaji. Mimi hapo ninapokaa. Jamaa nilikuwa nakaa naye chumba chake hiki cha kwangu hiki. Yule jamaa mimi sikufiche. Akitoka tu jamaa nyuma anamchukua demu. Kila akitoka kienda kazini, akija demu mpaka mpigie simu, wewe uko wapi? Mimi niko kwa jirani hapa, mimi nakuja. Mara kidogo amekuja toka kwa jamaa. Yaani ndio maisha yake jamaa.
Sasa wewe wazungumzia jamaa hapa katika hii maskani yetu. Huyu jamaa huyu. Wewe udongo wako umemtoa roho.
Sasa mambo ya kunichora sasa.
Mimi huko.
Hapa maskani sitofika hapa, nitapondoka hapa.
Ah basi wewe umeona sasa Sheikh mimi huko sipo, achana naye. Wewe tukupe ushauri tu wa bure yani. Kwa sababu wanawake weupe ambao wana udongo huo wa Maka huaga hawakai na wanaume.
Ndio.
Hizo ngonjera zenu mimi sizitaki. Au sio? Kikubwa tu kile chombo kile. Jinsi nilivyokiona moyo wangu tulia, tulia Juksi kwanza nikupangilie misorofa.
Lakini mwanangu hujalewa kweli, uko serious? Upo serious? Upo serious?
Wewe nisikilize ninachokiongea, mimi sijalewa na niko fresh na nijielewa, ila kile chombo kilivyonichanganya ule mtoto.
Kajuksi.
Eh?
Kwanza muaji?
Mimi nataka nione hivi wanangu, unaweza ukawa kweli mtu ambaye umfahamu?
Hakuna.
Eh? Hakuna. Basi inaweza kawa huyu jamaa muda itakuwa kama ninavyosema kwamba katoka kwenye mambo ya pombe.
Niliona wa maana sana mnapiga ngonjera tu, ni bora brother kamkubwa hapa katulia na hisi yangu kaelewa, au sio kamkubwa?
Kaka mkubwa ana akili huyu.
Ngoja kwanza nikwambie. Yule mtoto mimi lazima nichukue.
Akitoka kwa mwanatumu jamaa. Ndio mambo yake.
Sasa wewe sinaambia kama mimi ni pinga hii hapa mwanangu.
Pinga.
Pinga hii hapa.
Oya.
Tufinge.
Jamaa aisee.
Jamaa yuko serious.
Tufinge.
Ah?
Yuko serious jamaa anaoa kweli.
Mwaka huu mimi nafanyaje?
Muangalieni mshikaji anaoa.
Ngoja Kajuksi, ngoja. Kila kigeni lazima akifuate yeye.
Mimi chenchi nazo sina.
Chenchi unazo?
Zipo.
Chenchi na?
Pesa unazo.
Chenchi nayo sina.
Chenchi unazo, wewe pesa unazo.
Chenchi unazo.
Lakini sasa kama pesa wewe unazo, lakini hakikisha kwamba huyo demu ambao utamuoa wewe atakupendea hizo pesa.
Sasa yule mtoto naoa.
Huyo utamuoa kupitia pesa, lakini hakikisha kwamba lakini inawezekana huyo demu mwenyewe kuna jini bwana.
Oya sasa jini pia hajui jini.
Na wewe pamoja na huyu nyote hapa.
Subirini mje kula basmati.
Kajuksi, kila kigeni anakifuata yeye, atakufa pabaya.
Una jipya wewe.
Huu ugonjwa wa mama umetokana na wivu.
Mama, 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 eni tusihangaike sana. Wakati ulivyonadisia yote ushanadisia. Kuhangaika na shida zote unazozipata sisi kumlaumu Mungu, kumbe yupo mtu anatufanyia mambo kama haya. Mama, niambie wapi alipo mwanamke, niende wapi na yupo huyo mke mwenzio, wapi alipo na yupo. Kwa sababu mama, shida hii, shida yote hii si kwa mlaumu Mungu, kumbe yupo mtu alokufanya wewe hivi.
Kiboko,
Tatizo dogo mama, itenda nenda limaliza sasa hivi.
Sikiliza mwanangu. Mwanamke huyo kwanza, mwanangu sikiliza, hayupo duniani. Yule mwanamke badala ya kufanya jawabu lile, Mungu akamlani, akaenda akakanyagwa na gari barabarani, hapo hapo alikufa. Akafa hapo hapo barabarani, siku nyingi kabisa. Ni marehemu wa siku nyingi.
Kuna nini?
Hii hela, ndani kuna hela. Wahi haraka sana, usisimame sehemu yoyote.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mmemsikia Lucky Star, mmemsikia Kiboko. Nadhani tumeburudika, tumejifunza na tumeelimika. Mimi naitwa Mami Bilonso, usisabie maiti kwenye uwanja wa vita. Pambana. Ciao. Next week.